Lakini habari kubwa ni Rais Samia kule Malawi. Jana aliwasili nchini Malawi na akapokelewa vizuri sana lakini na wenyeji wake.
Na wenyeji wake.
Lakini leo kikubwa alichokifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezuru na kuweka shada la maua kwenye kaburi la rais wa kwanza wa Malawi na baba wa taifa hilo hayati Dr. Kamuzu Banda lililopo katika makumbusho ya Kamuzu Lilongwe nchini humo. Kwa hiyo rais pia kama tulivyosema kwamba amewasili jana nchini humo ambapo amefanya pia mazungumzo na mwenyeji wake Rais Lazarus Chakwera katika ikulu ya Lilongwe. Lakini si hayo tu, alifika pia katika ofisi za bunge la Malawi zilizopo jijini Lilongwe ambapo alisaini pia kitabu cha wageni ambapo alionana pia na makamu wa rais pamoja na spika wa bunge la Malawi. Kwa hiyo kama unavyoona kwenye video hapo ndio Rais Samia akiwa ameenda kuzuru kaburi la baba wa taifa wa Malawi Kamuzu Banda.
Sawa, unajua taifa la Malawi na Tanzania tuna historia ambazo kimi zinashabiana sana. Ndio maana jana na leo imekuwa hisia sana kuona Rais Samia akizuru kwenye hili kaburi la baba.
Yes.
Unajua yule ni baba wa taifa pia la Malawi.
Yeah, of course, wa Malawi, yeah.
Yeah. Kamuzu Hastings Banda pamoja na baba yetu sisi wa taifa huku hayati Nyerere wanashare historia ambazo zinafanana kwa wao wawili pamoja na taifa lao la Malawi pamoja na sisi huku Tanzania. Why? Unajua wao walipata uhuru wao mwaka 64. Sisi huku kulikuwa ni mwaka 61.
61.
Wote wawili kutoka Uingereza. Sisi kutoka Uingereza na wao pia kwa Uingereza. Kwa hiyo ni swala ambalo pia inafanana. Lakini yeye pia alikuwa kiongozi wa kwanza wa taifa lile kuanzia mwaka hiyo 64 baada ya wao kupata uhuru mpaka mwaka 94. 30 years akiwa kama kiongozi. Kwetu pia baada tu ya uhuru rais wa kwanza pia alikuwa ni hayati baba wa taifa. So bado pia story inaweza pia kujirejeza kuwa zinafanana kati ya sisi pamoja na Malawi. Na wao unajua walikuwa jamhuri kwa mara ya kwanza mwaka 71. Umeona, kwa sababu mwanzoni ilikuwa wao wanajiita Nyasaland au Unyasa. Sisi pia ilikuwa Tanganyika. Unaona pia yani kuna story ambayo kama inafanania.
Kuna ushabiano fulani.
Yeah, kwa wao walikuja kuwa jamhuri mwaka 71 na kuwa Malawi. Sisi pia tukaja kuwa jamhuri ya muungano mwaka 64 baada ya kuungana na Zanzibar. Kwa wote pia tukabadili kutoka Tanganyika sisi wao kutoka Nyasa na kwenda Malawi, sisi pia kuja Tanzania.
Wao kutoka Nyasaland.
Yeye alifariki mwaka 97 akapata matibabu South Africa. Same pia kwetu mwaka 99, 2 years baada ya kufariki tukampoteza pia baba yetu wa taifa akipatiwa matibabu nje pia ya nchi yake, kama nje ya nchi yake pia alitoka kwenda South Africa, sisi ikawa ni nchini Uingereza.
Baba wa taifa Uingereza.
So historia yote nadhani kama unaona kama vile inafanania, kuanza kupata uhuru, kuanza kutoka kwenye utawala wa watawala wengine wa koloni kuja utawala wao, kutoka wao kwenye hiyo Nyasa kwenda kwenye Malawi, kutoka sisi kwenye Tanganyika kuja kwenye Tanzania, na story pia kuja kuwapoteza hawa wawili, ni story ambazo zinafanana sana. Kwa hiyo ndio maana nikasema ilileta hisia sana kumwona rais wetu na rais wao akiweza kuzuru kwenye kaburi hili.
Imeleta hisia of course.
Nitamani pia kuona siku moja rais wa Malawi pia akija Tanzania kuweza pia kuzuru kwenye kaburi pia la baba wa taifa wa Tanzania hayati baba wa taifa Nyerere, ili iwe wamekamilisha muamala wa pamoja wapendwa wao hawa wawili.
Inshallah. Ni kama ameenda kutuwakilisha Watanzania kwa baba wa taifa la Malawi.
Very true.
Kwa hiyo na Bwana Lazarus akija pia atakuwa amefanya.
Na yeye pia.